Yes, welcome to WANAIVASHA TV. Hii ni WANAIVASHA TV na mimi naitwa Ndung'u wa Naivasha. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili, na tunaamini ya kwamba itakuwa laini. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuwa pamoja na sisi. Wale ambao wamekuwa wakitufuata, tunasema ni asanti, na Mungu wa amani awe pamoja na nyinyi, aweze kuwabariki sana. Kwa hivyo ili tuweze kuenda hii safari pamoja, tuweze kulainisha mambo, na tunaamini ya kwamba itakuwa laini. Naye Mungu ataendelea kuwa pamoja na sisi na kutuongoza, maana tusipoongozwa na Mungu hatuwezi tukafika. Tunasema anza na Mungu na umalizie na Mungu. Maana wakati unaanza na Mungu mambo yako lazima itakuwa sawa. Mambo yako lazima itakuwa laini. Unaanza na Mungu, kila kitu ukianza unahusisha Mungu hapo. Na unaendelea na yeye na unamalizia na yeye. Kwa hivyo usianze na roho ukamalizia na mwili. Maana kuna watu wanaanza na roho, watu wanaanza vizuri sana. Kuna watu wanaanza vizuri sana. Lakini wakifika pale katikati unachoka kwa ile safari. Na tulisema kila kitu inakuwa ni safari. Kitu chochote ambacho unataka kuanza, ama umeanza, ama ulianza, kitu chochote kinakuwa ni safari. Kuna safari ya wokovu, kuna safari hata ya familia, kuna safari ya kazi. Kila kitu unaanza, hata mtoto akizaliwa anaanza safari ya maisha. Unaanza safari, ukienda shule unaanza safari, unaingia shule. Kuna wale wanachokea katikati, wanachoka, hawamalizii shule. Yaani watu wamekuwa wanaachia mambo katikati, maana wanaanza vizuri, lakini wakienda wanachoka, hawamalizii na Mungu. Maana ile nguvu ulianza nayo, kama utaachana na hiyo nguvu, lazima utaenda uchoke na hautamalizia ile safari. Kwa hivyo tunasema anza na Mungu na umalizie na Mungu. Naongea sana sana na wale watu wanaamini Mungu. Kama unamwamini Mungu na uko hapo, nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Na maandiko inatuambia ya kwamba, inasema ya kwamba mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Ya kwamba mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Na hiyo ni Waefeso. Waefeso 5 inasema, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Kwa hivyo unafaa unakaa kama mtu anapendwa. Unajua wakati unapendwa, unafaa kukaa kama mtu anapendwa. So kile uko nacho unafaa kuwa ama kukaa kama mtu ako na kenye ako nacho. Watu wa Mungu wamechoka. Watu wa Mungu wameacha kile walikuwa wanafanya. Wahubiri wameacha huduma. Waimbaji wamekataa, wameacha kuimba. Waimbaji wamekataa hata kutoa nyimbo. Wanasema ya kwamba Mungu hakuji. Wahubiri wanasema ya kwamba Mungu hakuji, maana tunafanya huduma lakini bado tuko na shida. Lakini maandiko inasema wale watavumilia mpaka siku ya mwisho, wale watavumilia mpaka siku ya mwisho, hao ndio wataokolewa. Kwa hivyo unaweza kuwa unafanya kazi lakini kama hautamalizia, na unasikia vile maandiko inasema ya kwamba Mungu ndiye alianza kazi njema ndani yangu, na yeye tu ndio atakuja kumalizia. Na hapa ndipo tunasema anza na Mungu na umalizie na Mungu.
na Mungu atakuwa pamoja na wewe, na hakuna siku utahaibika. Daudi akasema, nilimkimbilia Mungu nisihaibike. Nimekukimbilia wewe Mungu nisije nikahaibika, maana nikiwa na wewe siwezi nikahaibika. Lakini ukiwatumainia wanadamu lazima utahaibika. Methali inasema ya kwamba msitegemee akili zenu, usitegemee akili yako wewe mwenyewe, maana macho ya mwanadamu ama njia za mwanadamu zinaonekana zikiwa zuri sana, lakini mwisho wake ni mauti. Unaweza fikiria wewe mwenyewe kuanza safari, lakini kama sio Mungu, hiyo safari itaenda na iishe. Hiyo njia umeshika itaenda na ikwame, itafika mwisho. Ndio maana tunasema anza na Mungu na umalizie na Mungu, na mambo yako itakuwa mazuri. Kwa hivyo tunafaa kukaa kama watu wanaopendwa. Na yule anatupenda sio mwanadamu. Kwa hivyo yule anatupenda hawezi akatudharau ati kwa sababu uko na shida, ati kwa sababu uko na hauna chochote, ati kwa sababu wewe ni masikini, ati kwa sababu wewe uko na hii, uko na sura sijui inakaa namna gani, hauna pesa, hauko kazi. Lakini yule ambaye anatupenda, anatupenda tukiwa na shida, tukiwa tajiri, tukiwa wazuri, tukiwa wabaya. Huyo ndiye tunasema heri kupendwa na Mungu. Kwa hivyo Biblia inatuambia tukae kama watu wanaopendwa, maana already tumependwa. Already tumependwa. So tukae kama watu wanaopendwa. Lazima tukue na tumaini. Mtu anajua anapendwa, lazima akuwe na tumaini. Lazima akuwe na nguvu. Maana lazima unaongezewa nguvu mpya ya kuendelea mahali pamebaki. Lazima ukae mtu ako na utukufu. Lazima ukae mtu ako na furaha. Hauna chakula, lakini uko na imani. Kama unajua unapendwa, lazima uko na hope, uko na tumaini. Kama unajua unapendwa, hauwezi sema umefika mwisho. Lakini sasa watu wa Mungu wamefika mwisho na wanasema wao ni watoto wa Mungu. Na ukiwa mtoto wa mtu, kama huyo mtu ako, tuseme hata mzazi. Ukiwa na mzazi hapo, na unajua ya kwamba ni mzazi ambaye ni mzazi mzuri, hakuna siku utasema umeachwa ama uko kwa shida. Hakuna siku utasema hauna tumaini. Maana hata akikuacha, ile chakula alikuwa amekuachia iishe, wewe unajua atakuja. So ile tumaini ndio itakuweka mpaka wakati mzazi atakuja. Hivyo ndivyo maandiko inamaanisha. Tukae kama watu wanaopendwa. Tukae na tumaini, tukae na amani, tukae na imani, tukijua ya kwamba tunapendwa na hakuna siku tutaachwa kwa shida. Tuvumilie mpaka wakati wa mwisho, maana siku inakuja na Mungu analipa watu wake. Siku inakuja na Mungu atahaibisha maadui. Wale wanakucheka ya kwamba uko hivi, uko hivi, uko hivi. Siku moja watakusalimia kwa heshima. Siku moja watasema umebarikiwa. Siku moja watasema unajulikana. Siku moja watasema haukuwa peke yako. Siku moja watamuona Mungu wako. Lakini unaambiwa uvumilie mpaka siku ya mwisho. Na ukifikisha siku ya mwisho, lazima utalipwa. Ngai ti mũrĩa ng'ũũrũ, lazima atakulipa. Na atakulipa kiasi kwamba kila mtu ataona umelipwa. Bible inasema tuvumilie. Na kuvumilia ni tunda moja la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo lazima ujifunze kuvumilia. Na ukisikia kuvumilia ni kuvumilia mashida, ni kuvumilia mambo magumu, ni kuvumilia mambo ambayo haiwezi kuvumiliwa na kila mtu. Na hilo ni tunda la Roho. So kama wewe ni mtu wa Mungu, lazima tukujue kwa matunda yako. Lazima tukujue kwa matunda yako. Lazima tujue ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu na yale unapitia umevumilia, na hata sisi wenyewe tuseme huyo mtu amevumilia. Tuseme ya kwamba huyo mtu amevumilia. Sasa ndio ikifika wakati wa mwisho, ukiwa umevumilia, Mungu atakulipa na utalipwa kile ambacho ulipoteza. Kile ambacho kilipotea, ukaenda hasara kwa sababu ya Mungu, ukaenda hasara kwa sababu ya wokovu, lazima Mungu atakulipa. Mungu sio mwanadamu. Kwa hivyo tuvumilie na Mungu atakuja kutubariki na atakuja kutulipa.